Andrew Kibe, unatusi watu na we ni maskini.
Bahanye na wife kile wameweza kudu ka mi ka na wewe wasotushai wakiaga media, lazima tu respect ile upuzi wameweza kudu. Mechiki majuzi vile walishare videos juu alikuwa amevalishwa bib anapatiwa sembe, alafu kila mtu yuko like, "Kibe has to see this." Hiyo kitu ilisambaa, so inamaanisha raha waliget kile walikuwa na need kutoka kwake. So cheki, so na feel ni kaa saizi washajua since watu watachukua waoni lambistic, wacha wacheze hiyo game and you guys you are helping them win, which is a good thing. Lakini lazima pia tuwapatie nini zao jo. Wanajua kuhustle
Flowers.
So unataka tuwapatie flowers wakifanya ile kitu?
ama zizizi wameweza kuhustle design. Kuna watu wengi wajaweza, unaunderstand? Kuna watu wengi walipata hiyo fame.
So kusema tupatie Mgondi flowers juu ako na do.
Zizizi hatupatii Mgondi flowers, ni ile tu kusema like
Ama mademu wa OnlyFans, ukikutana na yeye juu amebuy gari juu ya kuuza senye kwa internet, tumpatie flowers pia yeye, si ndio?
musemaga hivyo like ni kunini. I think kwa moja ma podcast zetu nilisema naheshimu demka nani, hata nafikiria pia ulisemaga the same. Nilikuwa nasema naheshimu Huda 'cause Huda vile si uona nikaa yo try ku nini, you have to pay for her company, si ndio? Naheshimu hivyo kushinda ile time ulikaa chini na dem anasema body count ni 27. Kwa hiyo 27 jo, hakuna mtu alikuwa analipa 'cause nyese pia ifai kuwa free hivyo, inafaa kuwa na certain level of
Acha nikuulize, Demka huyu ako na body count ya 27 na ametembea dunia. Unafikiri wewe unacheza ni? Hakuna nyese ya free. It's all big
Sina kwambia jo, sina kwambia, lakini unajua ile ya nani,
But mimi, what I don't like is when you're a fake.
yeah.
You see, I don't like fakeness. Na hii ya kina Kabahanye na Shosh wani fakeness. Hii ya Erica Amondi, hiyo ni fakeness. Because you're trying to sell something fake as real.
Lakini wanatengeneza do mi ya yo Eric Omondi sijui, but ya wale wawili.
You see what I mean? If you came out and say for sure hii ndio hustle yangu bila uoga, hiyo ni sawa. Lakini wewe unataka unakaa unatudanganya hii ndio hustle yako, yet this is what you do. Kama masocialites wetu wengi. Did you know that many of them are selling punani on the side, while every morning they're trying to motivate women, telling them, "Oh, you can do this and this is the business I do," while her lifestyle is being sponsored by her selling her pudesh to the highest bidder.
Yeah, lakini pia unajua
So afadhali ukuje usemeaje, mi uza hii kitu na nimeweza kwenda Diani juu ya kuuza senye. Hiyo sasa I can respect you. Lakini unaona kama unatudanganya, unasemaje, hii biashara imenisaidia kubuy hizi vitu, yet tunajua hii biashara haiko. Nyinyi mmefanya YouTube, si ndio?
Yeah.
You know how hard it is for YouTube to survive off YouTube. You know that?
Yeah.
So you know these people are not surviving off their social media accounts. You know that.
Ah, akina Banya, I think they are. Oh, wana push content kaa sisi.
How much do you think they're making?
'Cause wewe saizi
How much do you think from the YouTube?
from YouTube naweza sema at least $3000 if at least. Kwanza nani, Diana ana push content jo. Ule ana push jo.
So what I'm trying to tell you, it is so hard to make $3,000 off YouTube with Kenya's CPM.
Yeah.
It is so difficult.
Okay, cheki, maybe hutaki kudiscuss.
From a million views, you're making 18,000 Kenya shillings.
Sikiza. Sawa, wacha nikuulize, we saizi unachapa over 3000, si ndio, dollars kila mwezi, si ndio?
Yeah, by far, by far.
Nakwambia ende ucheki akaunti ya dem, si chali huu msa wa ngoma, sijui stori zake, lakini huu Diana specifically ana do very good numbers. So kana do hizo good numbers, unaona chiki umepita 3000 by far. So kana do hizo good numbers amepitisha ko sisi hata kuna raya zako mob saizi ndio zinatujua, hey, kuna podcast inaitwa Iko Nini, na si waga wasi wa thao, around $1,000, na sisi hatujafika level ya ule dem. So ule dem niko sure yuko mbali kutushinda. Alafu so mi na respect hiyo, ile si respectigi.
So hata mademu wanafanya OnlyFans na wanadanganyana huku nje wanafanya kazi clean, pia hao si wa respect. Even a man who lies and then comes out here and pretends, that's what I don't like. So whether Diana is making the money or not, that is her business. My point is, I have no respect for people who are liars. So hata nyinyi saa hii mkaanza kudanganyana, I will have no respect for you.
Yeah, you know understand ile kitu
Hiyo inakuwa
Yeah.
miko nasema mi kile musema ni na respect hustle, like na respect.
But flowers, mi hupeana flowers all the time. Like the other day, if you guys heard me saying Khaligraph is a beast, I give flowers all the time, my friend.
Yeah, najua.
I have brought all these people on my platform.
Yeah, najua. Azili nasema kuna wale mu cheki naona hawa wanafanya job, they are doing some which na respect opinion yako kuwa different na yangu.
Which is good. Unajua si ni mabuda, so I respect that. Lakini kwa nataka kusema mi kuna wale naonaga wanafanya job niko like huyu, cause ule dem unajua si ati yuko talented. So inamaanisha aliweza kupata iko like 800,000 subscribers, eh? So if she's able to turn us into customers, lazima u respect that, cause hakuna talent lakini she's making money. So watu mafala ni watu wanamfollow.
She's like a Kardashian, yeah.
Yeye mwenyewe ni mjanja.
She's like those Kardashians, yeah.
Tunacheki ye. Yes, unakwambia so dem mwenyewe ni mjanja, wasi wanamfollow ndio mafala. Hiyo ndio kitu nataka kukwambia. Yeye mwenyewe ni mjanja.
Kuna poko mwingine yuko TikTok. Udem hata yuko tu hana akili lakini ako na rasa kubwa hivi.
Yeah, I think tushabonga juu yake.
Now, 2
Yeah, akona 2
Ule
million.
million, 2 million followers.
kuna 2 million followers.
Eh, eh.
Yeah, jo. Si wenyewe tuliuliza hiyo story jo.
Tuliuliza hiyo swali tukaambiwa si ni mahomo.
Like yeah, tukaitwa mahomo. Tuliuliza wase like una follow mtu juu ya rasa time ya internet. Sisi tulikuwaga unaonga kitambo juu kukwa kana internet. Ulikuwa unaona rasa unaenda home ukiikumbuka.
We.
Hata ukitaka kunyonga unatumia memory. Saa hizi hai. Yeah.
Mr. Legend.
Yeah.
Mlifanya nini na watu wa Safaricom?